Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukaffi mazidahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu sayyidil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, alhadhiruna almustami'una fil alam, yani kila alam, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo tupo katika darsa jingine kabisa tofauti na madarsa mengine, lakini darsa hili ni mambo yale yale au mipito ile ile ambayo tumekuwa tukiwaeleza watu katika chaneli yetu juu ya kujitahadhar, juu ya kujiweka sawa, juu ya kujua kwamba mitihani yao iko katika namna gani, na mitihani ile inapowapata katika hali ya kawaida huwa hawajui wapo waende, lakini mitihani ile inawatokea imma jahara au ahlam, inawajia mitihani ile katika aina ya kutokea live na kusudia live katika maisha, yani yanamtokea mtu vitu vya live live, yani anaona hasa kama kweli mimi nimeingia katika mashaka fulani, lakini au naum au al-ahlam fi al-ahlam, au katika usingizi. Na tukasema kwamba ndoto ni moja katika bishara kubwa ambayo mwanadamu anatakiwa ajue tafsiri yake au ajue ile ndoto ambayo ameiota ina maana gani, kwa sababu tukizungumza habari ya ndoto basi tutajua kwamba ndoto ni jambo zito na ni jambo kubwa sana ambalo binadamu anatakiwa aweze kupata ufasiri wa kile alichokiota. Sasa mtu anapoota ndoto ya aina mbalimbali, iwe ndoto ya kulishwa vitu vibaya, iwe ndoto ya kutembea, iwe ndoto ya kuanguka, iwe ndoto ya kuenda maeneo tofauti, inakuwa ina bishara, kwa sababu arruya, hizi ndoto zimegawika katika mapande matatu. Kuna arruya min Allah, ndoto za Allah, wa ruya shayatin, na kuna mandoto ya shetani, na kuna arruya zile za nafsi, yani mtu kufikiria kitu alafu akakiota. Kwa hiyo hiyo ni ndoto, na siwezi kuelezea sana kwa maana ya ndoto kwa sababu nishaeleza katika mada zangu nini ndoto, lakini leo nitakuja katika ndoto ya kuota mtu anaokota pesa. Yaani unapoona wewe katika ndoto yako labda unaokota pesa, maana yake nini? Na kwa nini pesa nyingi unaziona katika ndoto lakini wewe ni maskini? Lakini umaskini wako ikifika usiku katika ahlami zako, ndoto zako, umekuwa mtu wa kuokota okota pesa. Leo umeokota dinar, kesho umeokota Tanzania shilling, kesho kuna umeokota Kenya shilling, umeokota paundi, umeokota dola, lakini upo katika ndoto. Kwa hiyo nisikilize katika darasa langu la leo ili kuweza kujitambua wewe mwenyewe, kwa sababu huu ni uchambuzi mkubwa katika tafsiri za Al-Ahlam Ibn Al-Lubusi wa Ibn Qutaybiyah. Kwa hiyo mtu anaweza kuota ndoto katika usingizini ameokota pesa, na pesa ile inakuwa katika aina mbalimbali ya pesa iliyokuwa maarufu katika dunia au pesa ambayo inatumika katika ulimwengu ambayo inajulikana, kwa sababu hakuna pesa ambayo haijulikani. Pesa yote itakuwa inajulikana ulimwengu mzima, kama hii Tanzania shilingi, hii dola shilingi, hii paundi, hii euro, hii riali. Asa mtu anaota katika ndoto usiku anaokota pesa, nini kitamtokea? Nini maana yake? Na je, ndoto ile aweze kuifanyaje ili lengo lake litimie? Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuende katika darasa hili kwa kuchambua ufasiri huu mkubwa wa ndoto ambao katika ulimwengu unaweza ukasaidia kwa wale ambao wako mbali katika nchi mbalimbali za duniani, wale wako Amerika, wale wako Australia, wale wako Spain, wale wako Canada, wale wako China, wale wako Kenya, wale wako Omani, wale wako Dubai, na hata wale wanaofanya kazi katika nchi hizo ambao ni Watanzania lakini wamekwenda kutafuta maisha, na ambao si Watanzania ambao wanaishi katika nchi zile, ni raia wa nchi zile ambao wanaelewa Kiswahili, ambao walikuwa wanapata kutafsiriwa katika chaneli yetu hii, basi wajitahidi sana waweze kutafsiri, wafasirie ndoto hii ili mradi waweze kujua mambo gani yametokea au nini kinajiri au kitu gani kinajiri katika ndoto hii. Kwanza hii mtu lazima ajue. Aya hii ni almuraqibu almal. Tunakwenda kwanza, hii ni ndoto ya kipando cha pesa. Amma hadhihi ru'ya, ama ndoto hii ya kuokota pesa, amma hadhihi ru'ya.
Ama ndoto ya kuokota pesa, yule anayeota basi almuraqibu almal ni mtu ambaye pesa itakwenda kumwingia. Nikisema pesa itakwenda kumwingia, almuraqibu mpandaji, amepanda, raqiba amepanda. Kwa hiyo almuraqibu almal, kwamba mali itakwenda kuingia ndani ya mwili wake, lakini mali ile inaingia vipi, kwa njia gani? Na yeye ni bwana kuokota, hafanyi kazi yeye usiku, ni mtu wa kuokota. Anaamka usingizini, kaokota madola, kaokota shilingi na anatembea. Kuna wengine wanatembea hapa, kaokota pesa, kasogea mbele, kaokota pesa, kasogea mbele, kaokota pesa. Basi huyu anaitwa almuraqibu almal. Kwanza lazima ujue kwamba wewe unayeota pesa ni almuraqibu almal, ni mtu ambaye wanasema maneno ya vijana kwamba ni mtu wa kumiminiwa pesa, ni mtu ambaye katika maisha yako utakuwa ni wa kumiminiwa pesa. Lakini pesa ile itakujaje? Utakuja kuona katika hali ya fasiri. Yani ni mtu ambaye wanasema vijana kwa maneno ya kawaida wanasema ni mtu wa mazari, ni mtu wa mazari, au ni mtu ambaye atakuwa anapendwa na watu, ni mtu ambaye atakuwa anapata pesa katika njia za almurakibu, kumiminiwa. Yani mtu anakuja tu labda ana dili yake kubwa, basi yeye ndio mhusika wa kuifanya ile dili, lakini itakuwaje? Ama tuende vizuri. Kwa hiyo almuraqibu almal, huyu ni mtu ambaye tunamwita mmimini wa pesa, au ni mtu ambaye anaota pesa, ni mtu ambaye atakuwa akipata pesa. Famalu rajulun sharafun, mali yake kijana huyu au mwanamke huyu itakuwa ni mali ya sharafun, mali iliyopendeza, yani mali yake ambayo usiku anaiota anaokota, lakini yeye ni fukara, yeye ni maskini, yeye hana chochote. Basi faraqibu, mali yake hii ataweza kuwa sharafun, ambayo inakuwa ina ulwa kubwa sana, tofauti anavyojiona kwamba anaokota. Nikisema hivi namaanisha hivi kwamba wewe si unajiona unaokota, unaona kwa nini mimi sifanyi kazi naokota hizi pesa? Ina maana mimi ndo dhalili, mimi nimekuwa mtu wa jaani jaani, imekuwa ni mtu mimi labda wa kuhangaika hangaika. Hapana, falmuraqibul mali sharafu, wewe ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu atakujalia utapata mali katika usharafu mkubwa, aidha kuteuliwa katika baraza kubwa la serikali, au kuteuliwa katika cheo kikubwa, au kuteuliwa katika kampuni ukawa mtu mkubwa, au kuteuliwa katika maisha ukawa mtu ambaye una ufahari. Manake almuraqibul mal, mtu yote ambaye anaokota pesa, basi huyu ni mteule maalum ambaye anapata neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa riyathatun wa qathatun halifat ittibaa arraisa, lakini mtu huyu ataweza kuwa usiku akizunguka katika miji mbalimbali, akizunguka katika maeneo mbalimbali kuokota pesa. Basi wadhakarun kuna hilbatan min dhahabi, lakini pesa zile zitakuwa zinafanana mfano wa dhahabu. Yani nikisema mfano wa dhahabu, anaweza kuona pesa lakini pesa zile usiku zikawa zinang'ara mno. Yani mtu anaota pesa lakini ile pesa inang'ara, anaiona inang'ara kama dhahabu, anashangaa pesa hii vipi, mbona pesa hii inang'ara sana na mimi ndo naiokota. Basi la yadhuruhu, pesa hiyo haitomdhuru. Wayadullu ala jaribatin hansau, lakini kinachofuata hapa jaribat alhansau, katika ndoto yake ile ataweza kumiliki jaribat alhansau, kile ambacho yeye anakifikiria kukimiliki. Kwa mfano, kaota labda anataka jumba la kifahari, kaota labda amekuwa labda mtu mkubwa, kaota labda amefanikiwa kwenye masomo. Kwa hiyo akiona ile pesa inang'ara, basi darbatan jaribatan hansau, basi mtu huyu anatakiwa kwamba aweze kuiokota ile pesa. Unajua kuna watu wengine usiku akiota labda pesa zimewajia labda njiani, wanaokota, huwa wanahofu akiona zile pesa labda zinatoa mwangaza, una mwangaza fulani, pesa zile zinaweza zikatoka. Ukaiona euro inatoa mwangaza, ukaiona dola inatoa mwangaza, ukaiona pound inatoa mwangaza, ukasema hii pesa ya kijini sio ya kijini. Anasema mfasiri wa ndoto katika kitabu hiki anasema wayadullu ala jaribat ansau, yani utakiwa wewe hebu iokote hiyo pesa iweke katika maeneo ambayo wewe umeota, sababu mara nyingi hawa wanakuwa wamelala na wengi wanakuwa mafukara. Kusema kweli, mtu anaota mali lakini wengi wanakuwa hana kitu mfukoni, wanasema vijana mifuko imetoboka. Na kuna wengine ambao wanaota ndoto hizo wanaokota pesa lakini ni matajiri. Utakuja kuona alfarqu baina jarimat almuraqib almal wa jarimat almuraqib alsharafi. Utakuja kuona tofauti ya mtu anayeokota pesa maskini na mtu ambaye anaokota pesa ni tajiri. Kuna utofauti gani na kuna ufasiri gani katika hii ndoto ambayo nakwenda kuelezea? Fi haribatan yadullu ala quwwati sahibi ru'ya, lazima mtu anayeokota pesa ajue Yani wewe kama unafuatilia channel hii, unaangalia muda huu, kama unaokota pesa lazima ujue quwwatu sahibu ru'ya. Wewe tunakuita quwwatu sahibu ru'ya. Wewe ni mtu ambaye umepewa ndoto kubwa. Yani wewe umepewa ndoto ya Allah, umepewa ndoto, umepewa bishara njema, kwa sababu hujapewa ndoto ya jini, hujapewa ndoto ya kulishwa kitu, hujapewa ndoto ya kufukuzwa na magombe, umepewa quwwatu ru'ya. Sahibu quwwatu ru'ya ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amekuchagua, au Mwenyezi Mungu atakupa vitu kutokana labda na ibada zako, kutokana na moyo wako. Maana watu wengi ambao wana ndoto hizi za kuokota pesa wanakuwa ni watu wa aina nne. Mtu wa kwanza anakuwa ni mtu wa ibada, alafu ana moyo mzuri katika kusaidia watu, halafu ni mtu moyo wake umemwendea Allah. Halafu jambo la nne ambalo ndo watu wengi, hata mimi nimejaribu kukaa kuzungumza nao, watu ambao wanaokota pesa usiku ni watu ambao wallahi alazim moyo wao katika kutoa, yani moyo wao kwenye kutoa hauna nafasi ya kumuona hata maskini fukara anaweza kufukarika. Yani anajua sasa mimi hii pesa kama wallahi Allah akinijalia nikipata tu basi jambo la kwanza nitajenga msikiti, nikipata tu nitamsaidia rafiki yangu, nikipata tutafanya hivi. Wanakuwa wana moyo ule ambao tunasema quwwatu sahibu ru'ya, ni ndoto ambayo wamebarikiwa nayo. Na ndio maana mimi naombea sana wa ndugu zangu hawa ambao wanaota wanaokota pesa, ya Rabbi katika dunia, naomba dua hii, ya Rabbi kwa uwezo wako wajalie watu hawa ambao wanaokota pesa usiku ndani ya ndoto malengo yao yatimie, sio kuokota tu, waletewe katika majumba yao na wabariki, kwa sababu tunajua imani zao na Mwenyezi Mungu, ile ni zawadi ambayo umwandalia katika maisha yao. Lakini wa min risas yadullu ala quwwati amri wa kuna min qitwati fadilata min adh-dhahabi yadullu ala jawaris wal umman al-hasrani. Lakini mtu anaweza kuwa katika ndoto ameona pesa, lakini pesa ile ikawa inakwenda mfano wa risasi, alikuwa tu risasi la taramiz, yani kaiona pesa lakini usiku anataka kuiokota, lakini ile pesa inatembea. Yani unaona wewe unaokota pesa lakini inatembea, yani ile pesa inatembea, yani kila ukishika ile riali mara inakwenda siru na siru, ukishika ile riali siru, ukishika paundi siru. Yani basi mtu huyu anasema, mfasiri anasema wal umani hasnun quwwatan lajami fi labasi fi halmata yadullu ala tawadhi rakbatin. Basi mtu huyu katika kuipata ile pesa kuna jambo ambalo akiipata ile pesa itakuwa halijakamilika kwake, anaweza akaifanyia vitu vingine, kwa sababu ile ni kheri kwa Allah, anataka kumuonesha kumpa, lakini akiipata ile pesa kuna vitu vingine ambavyo sivyo katika matumizi mazuri ya kuweza kusaidia watu, labda kusaidia misikiti, labda kuwa na ukamsaidia watu mbalimbali katika matatizo mbalimbali. Yeye mtu huyu inamkimbia ile pesa katika ndoto, kwa sababu akiishika anaweza akafanya mambo mabaya kabisa, akaleta machafuko kabisa, na akaleta mtihani katika ile pesa yake, akawa na kibri, akawa na jeuri. Kwa hiyo ile pesa anaikimbia. Niliwahi kumfasiria bwana mmoja kama Sheikh, mimi bwana, mimi usiku nikilala naota pesa lakini zinanikimbia, kila nikishika begi linaondoka. Nikamwambia ndio, inawezekana katika imani yako bado hujakamilika. Kwa hiyo Allah anachofanya kukuonesha kwamba wewe anataka kupe mali, lakini moyo wako, imani yako hujamuelekea Allah. Kwa hiyo ukipewa mali unaweza ukaleta machafuko, ukaja kwa mtihani, kwa sababu imani yako sio kusaidia, imani yako ni kuja kuleta kibri, kuwapitisha watu magari, kuwapitisha watu majumba, kupitisha watu ukaona ufahari, ukasema bwana mimi nina pesa. Kwa hiyo Allah anakuonyesha mtihani, na kweli yule bwana hakuweza kuzipata zile pesa kwa sababu na alikuwa akiota kila siku ile bega. Mwisho sasa akaenda kwa washirikina kusema kwamba ndoto yake aweze kufasiriwa apate pesa kwa sababu anaota sana. Nikamwambia ndoto ni bushra min Allah, ndoto zinatokana na Allah. Kwa hiyo hata mganga hawezi kukusaidia wewe juu ya ndoto hii. Mimi ninaweza kukusaidia juu ya ndoto hii na ukazipata kweli hizo pesa, lakini mganga hana njia, kwa sababu hajasoma elimu za ndoto, hajui elimu za tafsiri za ndoto. Daima anakuambia tuchinje ng'ombe, leti lipia milioni 5, lipia milioni 10 tukazitafute, lakini hakuna liwalo. Lakini ukinijia mimi ambao alim nimesoma, najua hivi na ninajua rakamu ya kutoa mali muda gani, rakamu ya izarati, rakamu ya mtu ambaye anaota ameota mali asubuhi, rakamu yake ili aipate ina muda gani. Kwa hiyo kuna elimu mbalimbali ambazo sipendi kuzitaja, ni elimu kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika elimu hizi, kwa tunaweza kufasiri katika ulimwengu huu ndoto aina yoyote ile ambayo itakuwa imekukwaza au imekuumiza, au ndoto ya kheri au ndoto ya shari. Khairun talaqahu wa sharrun yatawaffahu. Kama ni kheri tutakwambia kheri hii inatakiwa 1 2 3, kama ni shari basi kinga 1 2 3, ili mradi shari ile isiweze kukupata. Hiya fil manami, na hii ni ndoto ambayo yadullu ala raihatan wal faraha Walfarju fi shadaid alghina. Hii ni ndoto ambayo subhanallah, jamani, hichi kitabu kina mambo makubwa sana, lakini kwa mtu ambaye amesoma aweze kujua tafsirul ahlam. Tafsiri anasema vipi? Hiya fil manami, ndoto ya kuokota pesa. Anasema tadullu ala raiha, kwanza inapenda kuja na upepo. Yani mtu umelala usingizini, lakini unaota hivi upepo unakuja, upepo mkubwa, upepo fulani hivi, alafu zinakuja pesa kubwa, unaziona pesa zinapeperuka peperuka. Ishakutokea hiyo. Hata kameraman wangu Tengeza aliwahi kuota ndoto hiyo, pesa zinakuja usingizini zinapeperuka, anaziokota okota hivi. Kumwambia hiyo itakuja kwa, anaziokota okota hivi. Sasa zina raihatun, zinakuja kama upepo upepo, lakini umelala unaokota wewe, unachukua polo unazitia zile pesa, unazijaza unazijaza, unajaza, hafla unakuja kuibuka upo kitandani kwako, chumba kimoja, TV huna, radio huna, shuka lenyewe moja, umeme huna. Kwa hiyo anasema yadullu ala raiha, zinakuja kwa nguvu, lakini walfarju fi shadaid walghina, lakini kumbe kule ule ufakiri ambao umeuota kwamba wewe umeokota pesa lakini kwamba hujaziona katika kile kitanda au katika ile maisha, basi anasema hii ni ndoto hii. Maana yake vipi? Anasema yazidu ala alghaibati walghina, kwamba wewe basi Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Anakukuzidishia hapa ni kwamba kuna mali ambayo utaweza kuipata katika maisha yako, lakini utakiwa muhimu ni subra, kwa sababu haya mambo bwana yanakwenda kwa subira sana. Subira ndio muhimu sana. Wal farju min shadaid wal ghina, wewe ni tajiri. Yani ukiota mtu ambaye una mali umeokota pesa, wal ghina, wewe ni tajiri, utakinai tu yani lakini sasa wewe unaota kila muda au kila baada ya wiki au kila mwezi au kila baada ya siku kadhaa, wewe unaota pesa na unaokota pesa zaidi ya siku 3 au siku 4, basi wal ghina, utajiri ambao unakuja katika maisha yako. Baada alfaqri, baada ya ufakiri ambao unakusumbua. Maana wewe kuokota pesa usiku ni ufakiri. Maana unaona wewe, kwa pesa zile mimi nikote reali mariali yale, nimeokota mayuro, nimeokota madirham, nimeokota pesa za Tanzania, nimeokota pesa ya Kenya, nimeokota pesa ya Burundi, nimeokota pesa ya Msumbiji. Nataja hizi nchi zetu za Afrika Mashariki hizi kwanza ndo tunazitaja, alafu tunataja na mataifa mengine, kwa sababu anasema kwamba kwa hiyo unaokota walfaq baada alfaqri, baada ule ufakiri ambao unauota usiku kuokota pesa, basi Mwenyezi Mungu alghina atakunyanyua, atakupa utajiri au atakupa mali au atakupa chochote. Hata kama usipopewa utajiri, lakini kuna vitu unaweza ukavipata, kuna pesa fulani fulani itakuja, mipango yako ile itafunguka funguka hivi, na kama kuna kitu unakifuatilia hususan cha pesa, basi kinaweza kikakaa sawa katika ile hali ambayo unamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyosema kwamba risasi inakuja katika aina ya moto na kukimbia ile pesa. Fi manami ala raiha almurakkabati yumanniha wa rubbama dalat almarhumata ala zawjati walwalad walwalid. Lakini mtu mwingine anaweza akaona usiku anaokota pesa, lakini akawa anaweza akaja akapata mtoto au akaja akapata mke bora. Yani vile vile unaweza mtu ambaye anapenda sana kuokota pesa usingizini anaweza akapata mtoto wa kiume au mtoto wa kike au akapata mke bora. Nikikusudia mke bora yule ambaye ameletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake kwa sababu yake, na likulli ajalin mimma kasabat aydihi, kila ajali imeandikwa, kuna kila kitu Mwenyezi Mungu anakiandika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawa amemwandikia binti mzuri wa kuweza kumuoa, na katika maisha yake akapata kizazi kilichokuwa chema. Vile vile akasema shekhe pia inahusu hivyo. Tadullu ru'yatu fil manami, lakini ndoto hii vile vile kuokota pesa, ala shururi al-anqadi wal mahfudhi wa thafaqa ad-dimaa ila adhabiha. Anaweza akaota mtu usiku anaokota pesa, lakini pesa zile zikapangana. Kwa mfano zikapangana mtaa huu mpaka barabarani, yani kutoka hapa Vikindu tulipo labda, au kutoka hapa Temeke ofisini kwetu mpaka labda maeneo ya Chang'ombe au maeneo ya sehemu mbalimbali. Anaokota zile pesa tu katika ndoto, yeye anaokota anatia, anaokota anatia. Basi anasema sababu yake nini? Maana yake alhariku bisaifi waljauzi qissat alaf'ali. Basi mtu huyo anaweza akaangamizwa, alhariku bisaifi, akaangamizwa kupitia maadui ambao wanamfanyia ule ubaya kwa kuweza kumvuta katika njia ambayo yeye hajui. Ina maana wewe unaokota pesa tu, unatembea huku unaokota, unatembea, lakini wewe hujui, Lakini kumbe pesa zile zimepangwa barabarani refu, yaani kwa mfano trilioni zimewekwa trilioni barabara nzima, unakuja mpaka mwisho huko, unakuja yaani ile pesa ya mwisho unaitia, ushachoka katika ile gunia, alafu pale pale unazindukana ile safari yako, wasema saiful adhimat aladawa. Basi mtu huyu kuna maadui ambao wanampangia alama za kumwangamiza, wanapanga katika maisha yake barabara yeye anayopita yeye, basi na wao wamekanyaga barabara ambayo yeye anayopita na wao wameweka miguu, barabara ambayo yeye anapita kutafuta maisha, basi mtu huyu amemwekea miguu, barabara ambayo anapita kutafuta ile pesa. Maana anazunguka leo kenda hapa kufanya kuomba kazi, leo kenda kuomba kazi huku, leo kenda kuomba kazi maeneo haya, leo katafuta kasafiri kenda katika nchi mbalimbali kwenda kuomba kazi, katafuta ikama hajapewa, katafuta pasipoti, katafuta makaratasi, yani kila anapotia mguu basi kwake ni mtihani. Kila anapotia mguu yeye kwake ni mtihani. Basi mtu anaweza akawa anaokota pesa katika njia hii, alafu mwisho pesa ya mwisho anatia, basi anaweza akapata tatizo hilo. Lakini amansusi au mutaharraka kana dalilan ala alhariqi wa sayf aljawzi walmaraa saib alharb almaliki. Basi huyu ni mtu ambaye saib almaliki, mtu ambaye anaokota pesa anaweza hata akawa karibu na kiongozi sahibul maliki. Hapa sahibul malik wa Arabu mnanielewa, sahibul muluk, yani mtu ambaye anaokota pesa anaweza kuwa karibu na kiongozi wa nchi labda, au kiongozi labda wa eneo lile, labda kiongozi labda wa mamlaka fulani, au kiongozi wa ikiwa public au wa eneo yote, anaweza akawa karibu, kwa sababu ni ukaribu ule mzuri kabisa wa kupata neema kama ile. Lakini usiku yeye anaota, na tafsiri ndoto ya pesa tu leo, anaota anaokota pesa, kwa anaweza akawa karibu na kiongozi mbalimbali. Wa wali junduhu au huwa ashurta, anaweza akawa labda kule Omani tunaita ashurta. Shurta manake wale wakubwa ambao wakubwa maalum wale wa serikali, shurta wale maalum. Basi anaweza akapata ashurta maalum kwa sababu ndoto yake na malengo yake anaweza akatimia, ila lakini kuna vitu mpaka afanye. Hiyo mambo haya ya ndoto na vitu vyake, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika lile ambalo Mungu anakuleta, sababu ndoto ni kama njozi, ndoto ni kama bishara tu ambayo inakuja kama bishara. Sasa ile bishara ili kutaka lile jambo la kheri likufike, na maana kuna vitu vifanye. Na mara nyingi watu wanapoota ndoto huwa hawatafuti watafsiri wale wanaojua ulimwenguni kama wale ufasiri wa ndoto, wanatafuta watu ambao elimu zao ni chache, elimu zao ni ndogo, wanawapa habari zao. Wallahi alazim, mimi napenda sana kuona message katika simu yangu hii namba ambayo inapita kwamba watu wanatuma message zao, watu mbalimbali ambao wanatuma message zao kuweza kuzungumza nao na kuwapa bishara katika maisha yao. Huenda yule ukimsaidia wewe, yani mimi nikikusaidia wewe, basi naamini hata wewe mwenyewe unaweza ukatusaidia sisi, ukamsaidia yule, na hata mtu ambaye anahitaji msaada kupitia kwako wewe. Wewe una familia, una mtoto, una kaka, una dada, una shangazi, una familia, labda umeiacha Afrika, labda umeacha Ulaya, umeacha Arabuni, lakini familia ile kupitia ndoto zako kutimia wakaweza kufanikiwa, na mimi nikapata thawabu kwa sababu nimekufanyia kitu kama binadamu mwenzangu, nimekufanyia kitu kama Muislamu mwenzangu, kama labda hata kama usiokuwa Muislamu, iwe Buda, iwe Muhindi, iwe unaabudu moto, unaabudu jua, hiyo ni imani yako, lakini kwa vile nimekufanyia kitu, najua almuslim, sisi Waislamu na sisi Wakristo na watu mbalimbali tutakuwa tuishi kwa amani, tuishi kwa kupendana. Kwa hiyo nimekusaidia. Na watu wangapi ambao mimi nawasaidia, hata tuseme sio Waislamu, tunawasaidiana na kweli na wao sasa. Wallahi alazim, mimi nasema ushahidi nao, ushahidi kwamba watu wamesaidia sana harakati zetu hizi, ushahidi nao tena mkubwa mno, ushahidi nao tena mkubwa mno. Sipendi kuwataja mtu, na ndio maana mimi mtu anapokuja katika message anapomwambia bwana wewe, tunazungumza mambo, mara nyingi mambo yanakuwa ni asiri sana. Na sisi hatuna sheria ya kutoa mambo ya watu, hakuna kabisa. Inakuwa ni siri baina ya mimi na wewe, na ndio mpaka leo tunafanya kazi tangu miaka 7. Kwa hiyo atatumia vipi katika hali ambayo ameiona katika ndoto? Ndiyo matumizi yapo, lakini uyapate katika njia ambazo zimekuja jahar. Umeamka asubuhi sasa, nini cha kufanya? Ina maana lazima unitafute nikuelekeze cha kufanya kama unaota ndoto hiyo. Sababu nikikuelekeza hapa muda mdogo sana utopata nafasi ya kuweza kuyafanya yale ambayo utakuwa uyafanye wewe na mengine niyafanye mimi, ili ndoto yako itimie, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tujue katika tafsiri ya ndoto kwamba ndoto iko hivi. Nitafungua labda ukurasa mmoja. Ndoto iko hivi katika ile jambo ambalo mimi nimeelezea. Kuna kitu kinaitwa adabu ru'ya wal ahlam. Adabu za ndoto za muotaji, kuna adabu zake. Adabu ya kwanza, imma khairun yasarrahu Ima kheri itamjia. Hichi hapa sisemi kama labda nasoma, labda najitungia mimi mwenyewe. Kitabu ni hichi, imma khairu yasarrahu, imma khairi inamjia. Sasa wewe ukiota pesa, ile pesa ni khairi. Hakuna mtu mmoja anajua pesa ni shari, kila mtu anajua pesa ni kufanikiwa. Kwa hiyo imma khairun yasarrahu, imma khairi inamjia, imma wa imma sharrun yahzanahu, au shari inamhuzunisha. Ina maana ukiota jini, ukiota unafukuzwa na wachawi, ukiota umefungwa kamba, unaruka, unapaa, umeota umekuwa jini, umeota uko makaburini, umeota unazaa, umeota unanyonyesha, umeota unafukuzwa na wanyama wakali, basi hii sharrun khazanahu, shari itakuhuzunisha. Walikulli min alalijina adabi yanbaghi ala almuslimu muraibatiha. Allahu akbar. Na kila aina hizi za ndoto au haya tunayokueleza, basi kila Muislamu anatakiwa atafute nini? Muraatiha, atafute uchambuzi wake. Yani wewe ikiwa Muislamu, ikiwa sio Muislamu, ikiwa wewe Buda unaabudu ng'ombe, unaabudu nini, lakini ukiota ndoto, basi ndoto ile ikiwa inajirudia rudia, basi muraatiha, lazima utafute ufasiri wa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wale ambao mnaota pesa, pesa ipo na inakuja, lakini utapita njia gani kuipata? Na labda pengine umeota pesa, mimi nimeota pesa lakini mimi tajiri. Hasa inakuwaje utajiri wangu nataka kuongezeka? Haya, itabidi unitafute. Mimi nimeota pesa lakini mimi maskini. Sheikh, haya mimi sina kazi, sijasoma, nafanyaje? Kuna dua maalum za kumuomba Allah akupe wepesi katika vile ambavyo unavifuatilia ili upate ile pesa. Kuna dua ambayo wewe labda una elimu, una PhD, una master, una sharafu yako maalum, lakini umeota sharafu, umeota mtu mkubwa, umeota mali, lakini bado hujafanikiwa, basi kuna dua maalum na kuna njia za kupita. Labda wewe unasoma Ulaya katika maeneo mbalimbali, maisha yamekuwa mtihani, elimu yenyewe sasa imepungua, labda mashaka matupu, labda familia au wewe mwenyewe ndoa yako ina misukosuko, mume hana tendo la ndoa halipati, misukosuko mitupu, basi wewe kuna vitu unaweza ukafanya wewe kwa binafsi na ukafanyiwa biidhnillahi tabaraka taala, au ukaelekeza ukafanya. Kwa inshallah ningewaambia wale watu ambao wanaota pesa wanitafute ili tuweze kwa tafsiri ya ndoto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.